Sanaa ya uchoraji ni kipaji adimu ambacho kwa asilimia kubwa kimechangia kuwapa vijana ajira, hasa wale wanaopenda na kujivunia kazi za mikono yao. Viungani mwa jiji la Nairobi nakutana naye John Mwaura ambaye licha ya kusomea ubunifu wa nyumba alikumbatia uchoraji ili kujipatia kipato.
Kuwa mtu juu ametoka shule lazima akuwe ni daktari, lazima yeye akuwe sijui yeye ni lawyer, but kitu wanasahau ni kuwa hii kazi ya art ndio the main job so far in this industry.
John Mwaura anasema kuwa awali hakuona iwapo sanaa ingeweza kumbadilishia mtu maisha, lakini sasa anaamini kuwa kipaji kinalipa.
Nikaona hiyo interior designs haikuwa inaleta ile pesa sana, ndio maana nikaanza mambo hapo, ndio nilijua mambo ya picha na hii mambo ya uchoraji.
Mbali na uchoraji wa picha, Mwaura anasema kuwa amejifundisha kuchapisha picha katika viwango tofauti, jambo ambalo huvutia wateja wake ambao hufurika katika karakana yake kuzinunua kulingana na mapato yao.
Hizi ni zile za prints, lakini kuna size zile michoro ambazo size sasa hizi ni tofauti na hizi. Na hizi za urembo ya nyumba. Sasa hizi zinakuwa pia bei kali kwa sababu ni za decoration. Sasa kutoka 8,000, kuna hata 10,000 inalingana.
Anashikilia kuwa lengo lake kuu ni kugusa na kubadilisha maisha ya vijana waliokata tamaa, akikariri kuwa kwa sasa ametenga nafasi za ajira kwa vijana 10.
Sasa ule kijana ukiangalia vizuri kwa hiyo 1,000 na ni kila siku, unapata anaweza kujiendeleza hata kwa mambo yake, kwa sababu kama ni mtoto, hata tuseme huo mtu ako na mtoto, kwa ile 1,000 ukiangalia kila siku ataweza kusaidia hata familia na hata asaidia hata watu wao.
Ni job ni easy na uchoki, unaona, na inasaidia yani kwa kulipa, analipa poa, atambui lunch anakubuyia, yani kila kitu anakushughulikia, hata unapata ile do tu una save.
Kufanya mjengo, kuhustle, unaona hapa kule kaa kijana mdogo. Na kwa katika hii kazi nimesoma a lot of things.
Kwa uko na hiyo talanta na unataka kuifanya, jionyeshe unaweza fanya na ujitolee kwa roho moja.
Mwaura hujivunia angalau shilingi 20,000 biashara ikiwa chini, ila ikinoga zaidi, anasema yeye hutengeneza angalau 30,000 au hata zaidi.
Mafunzo ambayo tunafanya hapo katika workshop yetu ama katika ofisi yetu ile ya kutoa picha, hiyo huwa tulipishi. Hiyo inakuanga ni kijana ambaye anaonekana yeye anaweza fanya hiyo kitu na anataka kabisa. Sisi huwa tunafanya hiyo mafunzo bure, hatulipishi.
Na kama kazi yoyote ile hapakosi changamoto. Anasema kupata vifaa vya kutengeneza picha hizi huwa si rahisi, ila ana wito kwa vijana kuanza kukumbatia kazi za mikono yao na wala si kutegemea kuajiriwa. Ni shairi kwamba akili ni mali. John Mwaura ni mmoja kati ya vijana wengi humu nchini ambao wamekuwa wakipambana kwa hali na mali kujiingizia mpunga licha ya kuwepo kwa nafasi finyu za ajira nchini. Bila shaka mtazamaji, kama umekuwa ukifuatilia taarifa ndani ya K24 Mashinani, basi umekutana na sura hii, hii ikiwa dhihirisho tosha kwamba kazi ya John Mwaura ni ya kuigwa. Faith Anyula, K24, Nairobi.